Thank you very much. I'm glad to be here and I'm glad to see these amazing people to welcome me here. It's a good reception and I promise them we have the best coming up for them. They have to just get ready for us. We are coming to give us a full fire and a full vim here.
Kwanza tunawashukuru watu waliojitokeza leo, lakini pia tunawashukuru watu waliojitokeza jana. Jana was amazing na leo pia, lakini ni timu yetu wote walioweza kuja jana na leo, wote tunawashukuru. Zaidi ya yote tuko katika kujenga timu yetu, na kama leo mnavyoona tumeshusha striker mwingine Sarpong kutokea nchini Ghana, lakini alikuwa anacheza Rwanda, na we happy that yuko na sisi na ameripoti leo rasmi. Kama tulivyosema, atakwenda katika utaratibu wa kawaida wa kutambulishwa na club, na baada ya hapo ataanza kuitumikia club hii kwa miaka 2. Na ni yale yale ambayo ya kujenga timu yetu. Tumebakiza wachezaji wawili ambao hawajatua bado. Tuna midfielder na tuna striker ambao bado hawajatua, na hii yote ni katika mwendelezo wa kuijenga timu yetu. Lakini kama nilivyosema jana, pia mwalimu atakuja, tunatarajia Jumatatu, Mungu akipenda, atakuwa anakuja mwalimu. Kwa hiyo tutashare na nyie taarifa hizi.
Kesho ndo ufunguzi wa mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans pale Dodoma. Waeleze wana Yanga lolote.
Tunaelekea katika wiki ya mwananchi ambayo inaanza kesho rasmi katika makao yetu makuu ya nchi Dodoma, lakini baada ya hapo kutakuwa kuna matukio mengi yatakayoendana na hilo zoezi, yakiwa matukio ya kijamii na kuijenga taswira ya klabu yetu nje katika jamii yetu. Lakini zaidi ya hapo kilele chetu kitakuwa ni tarehe 30 katika uwanja wa Mkapa, na kilele hicho tutakuwa na nafasi ya kuwatambulisha wachezaji wapya ambao mnawaona, lakini pia kutambulisha jezi zetu mpya, na kuanzia hapo sasa tutaanza kuona ule utamu wa ladha ambao sisi kama GSM tuliweza kuamua kuinvest katika klabu ya Yanga.